Mwalimu unakwenda kutengeneza mpango kazi wako, unaenda kutengeneza maandalio ndani ya kishikwambi, na sio cha kwanza, hivi ni vya pili. Wenyewe kila mwalimu ana kishikwambi chake. Uongo kweli? Sasa leo unashindwa nini? Wakati zamani ulikuwa unasema mimi sina karatasi, sina vitabu vya kuandalia, sina vitu nini, vitendea kazi. Leo unakaa mwalimu, unaandika humu, kazi yako umeshika kishikwambi chako, unaangalia material, tuna Google tunakwenda. Ni tofauti na serikali zilizopita. Naomba niwaambie ukweli. Sisi tumesoma katika mazingira magumu sana. Tumesoma sisi wengine shule hakuna photocopy machine. Tumesoma sisi kwa umri wetu wengine mashuleni huko hakuwa na lolote. Hakuna chochote. Leo watu wanapewa photocopy machine katika shule. Leo mnapewa kompyuta, leo mnapewa laptop, leo mnapewa kila aina ya vifaa ili kuboresha swala zima la taaluma kwa watoto. Kwa hiyo niwaombe sana walimu wangu. Oneni huu ni mtihani mkubwa sana mbele ya Mungu. Oneni mna majibu ya kujibu kesho mbele ya Mungu, kwamba kila kile ambacho serikali inaona kinafaa kuwafanya watoto hawa wabadilike kwenda kuwa viongozi wa baadaye, serikali inatekeleza. Naamini miongoni mwenu mmo humu ambao tulikwenda kununua vitabu wenyewe madukani. Lakini leo mnaona vitabu vya kufundishia vinaletwa mashuleni, madawati yapo mashuleni, shule ziko shule za kisasa, madarasa yapo madarasa ya kisasa, vitendea kazi viko vya kuridhisha. Tunafeli wapi walimu wangu? Wapi tunafeli mpaka tunafika mahali performance yetu haiendani na wakati uliopo? Yaani tunakwenda nyuma mbele, mbele nyuma. Wakati hatuna vifaa, wanafunzi walikuwa wanafanya vizuri zaidi. Sasa hivi tuna vifaa, taaluma inaanza kushuka. Labda tujiulize kwa nini sasa? Wakati sasa hivi ni sayansi na teknolojia. Dunia sasa hivi inabadilika. Kila mahali sasa hivi panakwenda kwa records. Kila mahali sasa hivi panakwenda kwa kumbukumbu, kama nasoma record ndio maana yake. Kwa hiyo tufike mahali vitendea kazi hivi tubafanyie kazi kusudiwa, ili lengo letu tuwaone watoto sasa wanafaidikaje na taaluma hii ambayo imeingizwa sasa hivi.
Ya walimu wenzangu wa kata ya Nguvumali ambao tuko hapa, naomba nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa diwani wetu wa kata, Mheshimiwa Selebose, ambaye amekuja hapa ni kwa niaba kabisa ya Mama Samia Suluhu Hassan kutukabidhi vishikwambi ambavyo sisi tunaamini ni vitendea kazi kwa ajili ya swala zima la ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi. Tunaamini hivi vitakwenda kusaidia sisi katika swala zima la kuongeza taaluma kwa watoto, kwa sababu kwa sasa tuko katika kipindi cha sayansi na teknolojia. Kwa hiyo nafikiri vishikwambi vinatusaidia kupata raw material nyingi katika ufundishaji, vitatusaidia kupata zana za ufundishaji, lakini pia mbinu na vitu kadha wa kadha. Tukivitumia kwa namna ambayo tumeelekezwa na Mheshimiwa Diwani, basi naamini tutakwenda kufanya vizuri katika swala zima la kuinua taaluma ya kata yetu. Kwa hiyo shukrani pekee pia ziendee serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanavyoendelea kuijali taaluma, wanavyoendelea kufanya mbinu nyingi za kwa ajili ya kupandisha taaluma. Tunashukuru sana, tunaomba waendelee kusupport sisi kama wadau wa elimu ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika kuongoza kwenye mambo ya kitaaluma.